Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Karibu siku ya leo nyingine ambayo Mungu ametupa neema na kibali ili tuweze kuzungumza. Pendwa mtazamaji, na kukaribisha kwenye kipindi kinaitwa Command Your Day. Tamkia siku yako maana ni salama. Popote ulipo, ungana pamoja nami Nabii wa Bwana Joshua BM, nami nitakuongoza katika kipindi hiki kwa neno la Mungu na maombi, na maisha yako yatabaki kama jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Watu hutenda yaliyo mema, wakitarajia malipo mema, huwapendelea walio wao, lakini wewe Bwana si kama wao. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Mstari wa 15 anasema, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili katika jina la Yesu. Nataka ugundue kitu kimoja kutoka katika huu mstari ambao tumesoma, mpendwa mtazamaji. Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ahadi kubwa na Mungu katika maisha yake. Na wakati Mungu anamuita kutoka katika nchi ya baba yake, nchi na mazingira ambayo ameyazoea, Mungu alimuita peke yake, lakini kwa sababu ya upendo wa kibinadamu aliondoka na Lutu, akaondoka naye, akaenda naye. Mungu hakuacha kumbariki. Mungu akambariki yeye pamoja na Lutu, wote wakabarikiwa. Lakini baada ya baraka kuwa zimeongezeka, zimekuwa nyingi sana, kukawa na ugomvi kati ya wachungaji wa mifugo wa Lutu na wa Abrahamu. Biblia inasema wakati akiwa katika ile hali, Ibrahimu akawaza sana, akatafakari sana, akasema nitafanya nini ili niweze kuondokana na hii hali? Bwana Yesu asifiwe. Alichokifanya, akamuita ndugu yake Lutu, akamwambia, ndugu yangu Lutu, kama ili tuweze kutatua tatizo hili, mimi ninashauri ukichagua kwenda upande wa mashariki, mimi nitakwenda upande wa magharibi.
Ukichagua wa kaskazini, mimi nitakwenda upande wa kusini. Hivyo akampa Lutu hekima ya ajabu sana ambayo Mungu aliweka ndani ya Ibrahimu, ikamsaidia Ibrahimu kutatua tatizo. Biblia inasema baada ya ile hekima ya Mungu katika maisha ya Ibrahimu iliyomwezesha kutatua tatizo, ndipo Mungu akasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Kuna wakati unaweza ukaomba na Mungu asijibu. Kuna wakati unaweza ukamwita Mungu na usisikie sauti ya Mungu. Kuna wakati unaweza ukafunga na kuomba kwa ajili ya tatizo na bado usipate majibu. Lakini kuna wakati unahitaji hekima ya Mungu katika kutatua tatizo lako. Unahitaji hekima ya Mungu iingilie kati katika utendaji kazi wako. Unahitaji hekima ya kuweza kukuvusha mahali hapo ulipo. Biblia inasema huyu mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu alipata hekima. Hii inaita hekima kwa sababu Mungu hakusema naye afanye jambo hili, lakini aliwaza katika kutafakari akiwa ametulia, akapata hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ikamwezesha kutatua tatizo ambalo lilikuwa ni gumu kati ya wafugaji ama kati ya wachunga mifugo wa Lutu na wa kwake Ibrahimu. Lakini kwa sababu ya hekima ya Mungu, na hekima ya Mungu siku zote, Biblia inasema hekima ya Mungu inaelewa, hekima ya Mungu ina ufahamu ndani yake, hekima ya Mungu ina nguvu ya kutatua changamoto na jambo lililokuwa gumu. Asubuhi ya leo inawezekana umeomba na bado huoni njia, umefunga na bado huoni, umeita Mungu ni kama vile hakusikii. Nataka nikwambie hekima ya Mungu ina uwezo wa kutatua matatizo kadhaa kwenye maisha yako. Muombe Mungu akupe hekima kwa ajili ya biashara yako. Unapoamka asubuhi ya leo na unapoelekea kazini kwako, unapofanya biashara yako, unapokaa ofisini kwako, unapofanya mkutano wako, unapokuwa popote ulipo, mwambie Bwana, nipe hekima ya kutatua, nipe hekima ya kuvuka, nipe hekima ya kushinda, nipe hekima ya kuzungumza, nipe hekima ya kunena, nipe hekima ya kuweza kuleta matokeo. Na Bwana ni mwaminifu, ataachilia hekima ya ajabu kwenye maisha yako. Pale ambapo ungetumia nguvu nyingi na ungetumia wakati mwingi wa kufanya kwa uwezo wako wote, Bwana atakupa hekima ya neno moja tu, nawe utatatua matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimuombe Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Bwana achilie hekima ndani ya maisha yako. Bwana achilie hekima ya kutatua. Bwana achilie hekima ya kusema, hekima ya kuleta majawabu sahihi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka hekima yako katika maisha ya mama huyu. Hekima yako ikashuke ndani ya maisha ya baba huyu. Hekima yako Bwana ikatawale katika maisha ya kijana huyu, ili akajue namna ya kutatua, namna ya kujinasua katika hilo jaribu, namna ya kujinasua katika huo mtego, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pendwa mtazamaji, ulikuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Nabii Joshua BM katika kipindi cha Command Your Day It Is Well. Tamkia siku yako ili iwe salama. Napatikana kwa mawasiliano zaidi kupitia namba zifuatazo: 0678422984 na 0745222984. Na kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM. Ukiandika Joshua BM Facebook, Instagram, YouTube ninapatikana. Bwana Yesu akuangazie na Bwana Yesu akutendee muujiza siku ya leo kwa hekima ambayo ameachilia kwenye maisha yako. Shalom, shalom.
Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.